Shida yangu ni kwamba kipindi na hapa kuna mnada mkubwa sana kila Jumatatu. Sasa watu ambao tuko kando kando na mnada, kipindi cha mvua tunakuja kulala guest hapa. Sasa kulikuwa na askari polisi hapa anaitwa Jose. Na huyu bwana alikuwa ananyosha mkono hapa, alikuwa ni askari wa getini. Sasa ilikuwaga ikifika usiku wanaanza kufanya operation kwenye magesti, wanakamata Wasukuma.
Na huyu anayenyosha mikono na yeye alikuwa anafanya hiyo kazi.
Eh, yeye alikuwa kwenye geti la ulinzi na sasa hivi nafikiri yuko kwenye geti la maliasili kwenye barabara hapa anazuia magari.
Ehe.
Basi wakanikuta nimelala gesti. Nikafika nikaamushwa, nikaanza kuporwa.
Mtazamaji wa Master TZ, kama ulikuwa huja subscribe basi bonyeza kitufe chekundu hapo chini kimeandikwa subscribe, ndipo utakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa kutoka Master TZ. Huyo unayemwona ni mfanyabiashara kutoka Katavi ambaye anatoa tuhuma zake kwa Mheshimiwa Makonda kuhusiana na kesi yake ya polisi kutosimamia kesi yake ya uporwaji wa simu zake mbili, moja ndogo na nyingine kubwa aina ya H6. Lakini baada ya kupata nafasi hiyo kuongea kwa Mheshimiwa Makonda, alijaribu kueleza scenario nzima ama kesi nzima ilivyokuwa. Alisema kwamba alipeleka hiyo kesi polisi, lakini polisi alishindwa kuisimamia kesi yake vizuri. Zaidi alikuwa anamtelekeza kwenye kituo cha polisi hapo kituo cha polisi Kibo. Baada ya kwenda mahakamani, huyo mfanyabiashara bado kesi yake haikufanyika vizuri, amini ilitelekezwa pia. Akarudi tena nyumbani huku akizidi kupoteza nauli na hela zikaelekea kuizidi anazozidai.
Haya. RPC tume ndio huyu.
Sio huyu. Alikuwepo mwanaume na baadaye alileta mwanamke mwingine mgeni. Alikuwa mgeni mgeni hivi yule mama msaidizi wake.
Hebu angalia vizuri. RPC sogea kuone vizuri.
Alikuwepo wa kiume mtu wa Mara hivi.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
2020.
Yuko Mbeya huyo mtu mmoja. RPC Mbeya.
Yuko Mbeya. Kwa hiyo hujalipwa cha simu wala 600,000 zako.
Mpaka leo. Na shati na hizo simu sijalipwa.
Ilo jalada ulikuta?
Mheshimiwa Mwenezi, hapana. Sijalikuta mimi jalada, nalichukua mheshimiwa, naenda kulichunguza. Nitampa jibu.
Mkuu wa kituo kama yupo wa Kibo, kwa sababu askari wengine bado wapo. Ndo walihamishwa wakaleta waliopo hawa.
Nitaomba Mheshimiwa, nalichukua, nitachukua namba yake ya simu na kesho nitakuwa bado kwenye msafara. Hata kesho mkuu wa upelelezi yupo, kwa hiyo utakuja ofisini tutalishughulikia.
Sina nauli ya kuja mkoani.
Nakupa nauli, usiwe na wasiwasi, nakupa.